Mimi ndiye askofu mkuu niliyechaguliwa na mkutano mkuu na halmashauri kuu. Na halmashauri kuu iliniambia hivi wakati nasema sasa jamani, tumepata usajili, mimi nipumzike. Halmashauri kuu, yule makamu wangu akasimama kwa nguvu yake yote, akasema hapana, huwezi kutuachia kabla hatujafahamiana. Sisi kama halmashauri kuu na kamati kuu tunakuongeza miaka 5 utuongoze ili tujuane. Nikasema nimezeeka, wakasema tutakuchunga. Kwa hiyo kwa heshima ya viongozi ninaoongoza kunipa hivyo kitu, nikasema asante sana, nimepokea. Na wale ambao nilikuwa nafanya nao kazi na wateua niendelee nao mpaka hapo. Kamati kuu ikakubali. Kwa hiyo wakuu wa kanda wakabaki pamoja nami, pamoja na huyo katibu huyo. Bahati mbaya sana, hapa katikati huyu katibu mkuu aliyejiita Ngai amenifuruga kweli sana, na akataka na kunifunga kabisa. Sikujua kwa nini. Baadaye nilipoangalia nikajua kwamba anataka uongozi. Hakunivuruga tu, mpaka alifanya mipango ya kwenda kuchukua usajili wetu wa fake, akauchukua, sio alipita pitaji, hata muhuri wa msajili wa moto akauchukua, akaniletea pale Mbeya akiwa na askari mmoja. Akasema, askofu mkuu, Mungu ametusaidia. Kuna nini? Tumepata usajili. Usajili nani amekupa? Akasema tumepata. Akawa na askari wake wanaongea, wanasema tena hatutaki umwambie mtu mmoja anaitwa Shauri kwa sababu huyo mtu mbaya sana. Nikasema mimi sijamuona ubaya wake. Wewe niambie ulionayo. Kwa hiyo hilo cheti yeye hakutoa siku hiyo. Baadaye nimekaa kidogo, nina kilio, mdogo wangu amekufa mke wake, nikamuona kama mbete huyu ameleta ile certificate ya usajili. Nilipoipokea moyo wangu kakataa. Nani amewatuma kwa msajili wangu ambaye alisema atanipa mwenyewe? Nani? Nikaichukua nikaiweka sandukuni. Tulipoitwa mkutano, nilipowaita wachungaji Dodoma, tunataka kuongea, nikasema ngoja kwanza tusiongee kabla sijawaambia tulichokipata. Naomba nichague watu hapa wamuone msajili wetu, wakamshukuru ametupatia cheti. Wachungaji wote wakashangaa, cheti iko wapi? Ilikuwa kwenye gari, nikaenda nikaichukua, nikaonyesha, hii sio certificate kweli ya usajili. Namba ya kitu fulani fulani iko wapi? Akainuka makamu wangu akasema, nimeona ya Wamoraviani, nimeona ya Waluteri, nimeona ya watu wana nembo yao ya kikanisa, alafu na nembo yetu ya Tanzania. Hii mbona ina? Hii ni feki. Wakataka kumkamata yule yule alienda, wakasema mzee, mimi nikataka kumweka, wakasema msamehe, nikamsamehe. Lakini kumbe nakosea. Baadaye ndipo Ngai akatafuta mbinu za kunisumbua ndugu yangu. Leo natamka waziwazi, wachungaji wangu wote wa ECI, niwaambie, nasikia na mkutano Dodoma, anawaitisha wachungaji wangu wa uchaguzi tarehe 28, kitu ambacho askofu mkuu sijui. Ndio maana nimekuita mwandishi niseme maneno haya yaende kwa wachungaji. Mimi huyo Ngai sikumtuma. Sikumtuma kabisa. Anataka kunipindua. Mimi sikumtuma, wala kamati yoyote haikumchagua aitishe mkutano wa 28. Nani amempa ruhusa? Namkanusha kuanzia leo. Mimi ndio nilimteua na mimi ndio namtengwa kabisa, hata kama nilitengwa mbele huku. Narudia kwamba nimemtengwa, sio katibu mkuu tena, ni adui wa askofu mkuu huyo. Kwa hiyo wachungaji, mkimsikia huyo mumeniua. Mlinichagulia nini? Miaka 5 nimemaliza. Huo mkutano nani ameitisha nyinyi mnaoenda huko? Naiambia serikali sijaitisha huo mkutano. Naiambia serikali na msajili wangu anisikie, sijaitisha mimi mkutano huo. Hauna saini yangu. Una saini yake Ngai. Kwa sababu nataka uaskofu. Lakini kuanzia leo Namfukuza kabisa, hata kama nimemwandikia barua ya kumfukuza. Sasa nimeona nimfukuze, wachungaji watu wote wa vijijini wajue nimemfukuza, sio katibu tena kuanzia leo. Ndio nimesikia na mkutano tarehe 28, sio watakaoenda ni watu gani, sio wasiojua kitu. Siku moja nimeenda kwa msajili, msajili amemuonya kweli, kumbe hata msajili anamdharau. Amesema usiandike barua yoyote kwa wachungaji bila saini ya mchungaji Mwaisabila, askofu mkuu. Huko kuna saini yangu, nyie mnaoenda. Aliyeitisha huo mkutano nani? Ngai ndio mnamwendea. Siwarudishi, nenda, lakini wa kwangu nakataa, sijamruhusu. Ni nguvu yake, ni mapinduzi yake. Tena nasikia hapo Dodoma aliitisha wachungaji kinyume changu, wakapiga kura ya kunikataa. Watu watatu wakasema hapana, tusipige kura, yuko wapi? Wakasema leo tarehe hii ya leo nawaambia wachungaji wangu wa CI, Ngai nimemfukuza, wala si mchungaji tena wangu. Aliniibiaga na barua fulani, alitaka kuuza kiwanja changu pale Dodoma kile na mwenzake, aliniibia tu, nikamhurumia, lakini ameona mimi mjinga, ngoja nimkumwe kwa njia hii, niitishe mkutano, atanifanya nini? Sasa mimi sijamtuma, serikali yangu ya Tanzania, mimi huyo mtu sijamtuma. Huo mkutano ukiwa Dodoma, sijui nani amemwekea kule. Mimi kama askofu mkuu niko Mbeya. Ndugu zangu wachungaji wa EACI, nyamazeni kimya mpaka mtakaponisikia nikimaliza miaka 5, ndio mkutano mkuu wa uchaguzi na uita kama mlivyonipa wenyewe. Mnageuka geuka tu. Tena mnafanya uchaguzi bila kumwambia askofu mkuu. Haijatokea Tanzania. Watu tunaitisha mikutano, watu wote wanajua. Mnapokwenda kumtafuta askofu mwingine, watu wote wanajua. Lakini huyo Ngai amewajulisha rafiki zake tu. Kikundi alichokiita ndugu yangu walikuwa watu wachache sana.
Wengi hawakwenda.
Wengi hawakwenda. Maana wanajua hakika nilichaguliwa kihalali. Hawakwenda. Ndio wakatumia hiyo kula ya kusema labda sisi tuliopo tupige kula. Wakapiga kweli, wakasema tunamkataa, lakini mimi sijapata barua ya kunikataa. Mbona ningewashtaki? Nasikia tu kwa watu. Kwa hiyo kilichonithibitisha sasa, kwa sababu mmoja wao amenipigia simu kwamba mkutano mkuu tunakusubiri baba, ni wewe baba yetu. Nikasema baba yenu mimi? Kuanzia lini wakati mlinikataa? Sitakuja huko. Mimi nangoja miaka 5 imalizike, nitaitisha mwenyewe uchaguzi huo. Hata itisha Ngai tena, nimemfukuza, nimeteua. Kwa hiyo hatukumpigia kura, nilimteua mwenyewe. Sasa mtu kimteua ukiona anaenda ovyo, unamuondoa unaweka mwingine. Sasa nina katibu wangu mkuu ambaye ndiye atawaandikia barua. Nikisema katibu mkuu waandikie sasa, miaka yangu imeisha, twendeni kwenye uchaguzi. Sasa huyo anakata mkato. Na ndio nawaambia wasiotaka kuongozwa na mimi, dini yangu hawaichukui ng'o. Wachungaji hawachukui we, hao ni vijana wanacheza tu. Hiyo ni dini imepewa na msajili, ni hakika. Na nikawaambia juzi juzi hapa, kama hamtaki msajili huyo hapo, kama mjui njia ya kwenda kwa msajili, ngoja niwalete mwenyewe. Bado wananitafuta dini ya eti tuna uchaguzi, chagua. Lakini nawaambia wachungaji wa upande wangu, mimi sikuita mkutano wa uchaguzi. Na ngoja miaka yangu mlionipa kwa uaminifu miaka 5. Ila sasa nimeanza kutengeneza uwanja wangu. Ofisi nimejenga, na muda mfupi tunaenda kujenga chuo, nyumba moja ya chuo, wachungaji wangu waende kujifunza pale. Lakini uchaguzi na nimewaita, huyu Ngai ana nini na mimi? Naomba wachungaji wote mlio vijijini na mijini, Ngai nimemfukuza kwa sababu yeye ndiye anaitisha mkutano. Hata kama mwingine wote nimewaambia hivyo, watu watatu siwataki, lakini Ngai ndio namba moja wa furugu za kutisha huyo. Ana mambo ya ajabu, na juzi juzi ameanza kuwapita na washirika wangu kanisani. Na watoto wangu niliowazaa anataka eti washindane na mimi. Huyo Ngai ni muuaji. Kwa hiyo sitaki kabisa. Na serikali nijue Ngai sio mshirika wangu, atakaolifanya kwa kikamata msinitafute. Nimekwisha maliza.